Fiti sana. Eh.
Yaani Irene, acha niingie.
Karibu, karibu, karibu tukaa hapo. Feel at home, poa sana, feel at home.
Sasa sasa wewe ona uko kwa nyumba na maviatu high heel hadi uchoki.
Ni vile nafeel utamu wa bebo, nafeel tu utamu wa bebo sababu hizi ni Bahati ndiye alikuwa ameniletea. Unaona venye ziko smart by the way, hata nakushinda sana. Unaona alikuwa ameniletea. Na hii juu ya Christmas, ni ali surprise juu ya Christmas na hizi earrings. Pia hapa hivi sasa, hii ndio nyumba nilikuwa naambia Bahati anakuja hapa hivi. Bahati huwa Huwa anakuja hapa na tunalala.
Anakujanga hapa? Lakini Irene, Bahati ni mheshimiwa na ako na pesa. Hafai kukaa place kama hii.
Hapana, sasa unajua atanipanga polepole. Niliwaambia atanipanga polepole. So saa hii kwa saa hizi niko tu hapa na hapa ndio huwa anakuja.
Mm.
By the way, juu ya hii story karibu sana, mimi napenda sana wageni kwangu. Acha niwapikie nini? Niwapikie tu kachai hapa haraka haraka tu.
Nataka kutupikia kidogo.
Eh. Eh, niwapikie chai. Acha niwapikie chai. Karibu sana.
Sasa hapa hivi kukinyesha una survive aje?
Huku kinyesha, huku hakunyeshangi ndani.
Ai, hebu ona hizi mashimo zote hii space.
Huko kando karibu hapo.
Alafu sasa unalala hapa.
Huko kando karibu hapo kwa malazi ndio kunanyeshanga kidogo, lakini si sana vile.
Mm. Acha nikae hapa hivi.
Mm.
So anaweza kuja hapa na akose kukusaidia utoke place kama hii. Ama ni
Atanitoa, aliniambia ananijengea nyumba. Mm. Hata sikujenga. Huyu ananuanga tu ziko ready made za ma 5 million. Aliniambia kuna nyumba iko mahali ya 5 million.
Mhm. Mm.
So hiyo nyumba ni ananitaka kunijengea hii, anataka kunichukulia hiyo sasa.
Mm.
Mm. So karibu sana.
Eh, asante.
Huko ndio nyumbani sasa. Sasa niwapikie chai. Karibuni.
Mm.
Eh.
Sasa Christmas inakupeleka aje?
Ah, Christmas imekuwa mzuri, tumeona tu venye nasikia vizuri sababu nilisurprise na hizi viatu na wigi mpya.
Mm. Oh, hii uliletewa hii na Bahati na viatu na earrings.
Mm. Eh, na earrings. Yeah.
Ah. Wa?
So si kiendelezi wacha. Mm.
Unga tatu.
Yeah, zote namaliza by day.
Hey, Irene.
Mm.
So ni kitu gani unaweza taka kuambia Bahati?
Ah, Bahati. Mi bado nampenda tu juu bado mapenzi inaendelea, unaona bado anaendelea tu kunispoil, unaona tu venye naletewa ma earrings, maviatu.
Mm.
Mm.
Mbona hukufika birthday yake na venye kwanza alisurpriseiwa na Diana?
Unajua hiyo Bahati alitaka, si nilikwambia huko awali Diana huwa na nini anapatia nani Bahati pesa ndio ampost. Sasa unajua hiyo kumsurprise alikuwa anataka tu watu wajue tu anampenda, lakini yeye Bahati ampendi. Yeye ndiye anapenda Bahati lakini Bahati ampendi. Yeah.
Uko sure?
Yeah, niko sure kabisa mimi ndio napendwa na Bahati sana sana. Mimi ndio napendwa kabisa, mimi ndio kusema.
Sasa unapendwa, unajua mimi kitu inanishangaza ni unasema unapendwa but unaona place unakaa hivi. Like
Si shida amenipeleka mahali kwingine, lakini haizi nidharau sababu mimi nakaa hapa akose kukuja. Anaparkingi hapa nje gari.
eh.
Mm. Kwanza yeye hukuja anatembea na gari kubwa sana na kuna maboti kati karibu watano hivi.
Mm.
Mm. Wanakujanga mpaka wanamlinda tu akiwa tu hapa, wanamlinda tu hapa hivi.
Mm.
Mm.
Wewe unaweza tuambia ni kitu gani ambacho unaona labda kimeweka Bahati kwako juu unajua watu wanakujanga pale comment section. The first time I did an interview with you, mimi nilikuwa nasema ai, huyu Irene ni kama yuko sawa.
Mm.
We did the second video, tukafanya the third video and watu walikuwa like, "Oh, Trudy should stop hosting her," sijui nini nini, but unajua mimi napenda kufuatilia story ya msee nione huyu mtu ni ukweli ama so.
Mm. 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 Mm.
Venye uliniinvite ukaniambia nikuje huku, nikasema acha nikuje nione kama kweli Irene anakaa place alisema ama ni nini.
Mm.
So ebu ongelesha wale mafans wanakuja pale wanakutroll, wanakwambia wewe kichwa yako ni mbaya, oh, sijui haufai kuwa na Bahati.
Mi kichwa yangu actually mi niliwaambia kichwa yangu ni mzuri kabisa, mi ni mtu normal, niko sawa kabisa. Na si ati maybe niko na shida ama kuna kitu gani imetokea, niko tu sawa kabisa. Mimi Bahati ni mapenzi, ni mapenzi. Ushawahi pagawa na mapenzi ama ushawahi kupenda tu mtu ukashindwa?
Bahati ishailala huku
Analalanga hapa hivi, sijuzi tulikuwa naye.
hapa, Irene mnatoshea.
Yeah, sasa unajua mapenzi ikiwa imeshikana, unajua tunabebananga.
Mm.
Yes, sasa hapo hapo tunatosheananga tu vizuri sababu tunabebana. Eh? Sasa hapo tunatoshea vizuri, tunalala vizuri kabisa na feeling very comfortable. Pillow yangu ndio hii hapo hivyo, hiyo ndio inakuanga pillow na hiyo ni blanketi yangu.
Lakini hii maisha huoni kaa hii maisha si mzuri, like at least tu kama uko na relationship na Bahati akutoe hii place akupeleke place poa.
Mm. Ah, atanitoa, unajua hiyo ni uamuzi wake mwenyewe, atafeel tu kwa roho yake yenyewe, huu demu wangu inafaa nimtoe hapa nimpeleke mahali fulani.
Mm.
So ni yeye mwenyewe atanitoa hapa hivi. Najua very soon kuna mambo mazuri ananipangia, mi siwezi nikawaambia nini ananipangia, hiyo ni yangu mimi na yeye na siwezi sema.
Mm.
Wache mwenyewe atafunguka tu roho yeye mwenyewe atakuja kuambia, awambie iko hivi na hivi ama post mwenyewe aseme kitu.
Mm. Mm.
Lakini mi napenda sana Bahati kabisa.
Mm.
Mm.
Ni kitu okay, huyo kitu ulikuwa ushasema, lakini najua nimepata new subscribers wanaweza jiuliza, ai, mbona Irene anapenda Bahati hivyo? Na unajua wasanii ni wengi, watu wenye ni maselebu ni wengi, lakini wewe tu ni Bahati tu.
Ah, mi Bahati Nampenda. Wacha wasanii wengine unajua huwezi linganisha na Bahati. Unajua Bahati ni mtu kwanza, mtu mwenye ako na heshima zake.
Mm.
Ni mtu ako na heshima zake na the way venye anakaa si ananga panganga mingi kwa social media kama wasanii wengine.
Mm.
Yes, si mtu wa kukimbizana kimbizana na mtu, ni mtu ana focus na life yake. The first thing nampenda sababu ako na heshima zake, si mtu ana focus na wasanii wengine ama ati kuombee fulani amefanya kitu fulani acha pia nifanye hivi.
Mm.
Yaani ako tu peke yake tu.
Mm.
Ya, alafu nampenda sasa Kenya hakuna msanii unaweza linganisha na Bahati by the way. Kenya hakuna msanii unaweza linganisha na Bahati.
Mm.
Msanii mgani unaweza enda pale ukuje ulinganishe na Bahati? Bahati ni mtu mwenye asha hii miti na Uhuru. Uhuru wakakaa na yeye, wakakula na yeye, wanakunywa na yeye. Kenya ushaiona msanii mwenye ashaikaa na president wa Kenya kama si Bahati peke yake? Sasa ni kwa nini akafanya Bahati, kwa nini Bahati aka nini akamiti Uhuru? Sababu ya heshima zake, na mimi nimempenda juu ya heshima yake.
Mm.
Sababu yeye pia alipitia maisha kama hii Mathare, amepitia maisha magumu. Actually akikuja hapa hivi ananiambianga babe usijali, usijali.
Mm.
So unaona mtu ni mtu at least mtu mwenye anakupea moyo, unaona akikuja hapa ananiambianga babe usijali, usikuwe na shida, nitakutoa hii maisha nikupeleke mahali pengine.
Mm.
So unajua mimi siwezi nikampeleka mbio, ataona maybe unajua siku hizi wasichana tumekuwa kama con men.
Mm.
Sasa unaweza danganya mtu hivyo unampeleka haraka haraka, kumbe nataka tu kumkula hizo do. So mi na wacha tu nifuatilie venye yeye mwenyewe atanipeleka ni sawa. Yeah.
Kulikuwa na claims kuwa unatumia jina ya Bahati vibaya na una hii hao wote ni brand kubwa, Diana ni brand kubwa, Bahati ni brand kubwa, lakini wewe umekuja umejitokeza umeanza kusema, "Oh, me I'm dating Bahati, no, Bahati is my babe, Bahati is my everything." Do you think unajaribu kuharibia Bahati jina?
Hapana, hakuna kuharibia ati Bahati jina. Mapenzi mtu kama amependa hata kama president hata saa yako Ruto saa wa Kenya hivi. Kama nimependa Ruto, nimependa Ruto. Nasema Ruto I love you so much na nakutaka. Na hakuna penye Ruto ataenda. Juu mapenzi ikitokea mapenzi ni hisia za mtu na mtu hupenda mtu.
Mm.
Hata unaweza kuwa tu mtu unamuonanga tu kwa media ndio umemcrushia. Unajua kuna watu wengine wanaogopa sana, umecrushia mtu na unaogopa tu kwenda kumwambia nakupenda. Mimi hata sasa nikisema napenda Ruto, hakuna kitu yenye ita happen, kitu itafanyika. Juu nimempenda. Na mapenzi si kitu ya kuzuilia mtu ati juu mtu amependa mtu mnaanza kusema sijui mara mtu anafanya nini anaharibia fulani jina, nacheza na jina Bahati vibaya.
Mm.
Ni mapenzi.
Mm.
Yeah, ni mapenzi hiyo ni love.
Okay.
Yeah.
Diana akitokea sahii akupatie kiwango fulani ya pesa akwambie nataka uachane na story na Bahati kabisa. Uta consider?
Ah, hapana. Wacha sisi tuendelee na mapenzi yetu. Najua mapenzi itakuwa imeisha na bado nitakuwa namuona bado na bado hiyo mapenzi bado inaingia kwa damu.
Mhm.
Yeah.
Okay, tukimalizia Irene, nataka upatie uongeleshe Diana alafu uongeleshe Bahati. So utachagua unaanza na nani?
Ah, kuongelesha Bahati ndio anakuanga tu king, yeye ndio kichwa ya nyumba. Huyo lazima nianze na yeye.
Mm. Mm.
Yeah. So mi naambia tu Bahati nampenda sana na kitu naomba tafadhali tu hata pia aone tu nataka ile mapenzi yetu venye tunaendelea sababu mnashinda mna complain sana. Wewe unakuja hapa kwa nyumba unaanza kuniambia ati sijui anitoa hapa. So ile kama anasikia juu ya mapenzi tu yake anitoa hapa haraka haraka. At least next time ukikuja ukuje kwa nyumba mzuri.
Mm. Mm.
Ya kuja nitoa hapa hivi.
Mm.
Na Diana mi sina ubaya na yeye, kama mke mwenzangu mi sina ubaya na yeye, mi nampenda tu.
Mm.
Yeah.
Mhm. We, alafu earrings umezivalia wapi? Kwani Bahati alikufunza earrings mtu anavalia wapi? Irene, unajua wewe mwenyewe ndio unafanya watu wanaona uko sawa. Juu
Ati sasa nafanya je watu wanaona siko sawa?
sasa ona mahali umevalia earrings surely.
Si sasa si babe aliniletea earrings na hii hata umeona saa hii mpaka saa hii pia nimeanza kufanya hivi kama Dayo.
Mm.
Hey, umeona?
Hadi na wig.
Mpaka niko naye aliniletea unaona Diana kana kuanga tu ati hi my fans.
Mm.
Very soon hata mimi pia Bahati ako karibu kunispoil hata mimi pia naanza hello my fans, how are you? I love you so much. Lakini kizungu sijui sana, Bahati atanipeleka shule.
Mm.
So atanipeleka shule anifunze kizungu, sijui kizungu mingi, so msiseme nini, atanipeleka shule.
Mm. Mm.
So unaona sasa hizi earrings nimevalia hapa sababu sasa mimi alinipea tu hizi akaniambia vaa, mimi naye nikaona nikiweka hapa inafiti vizuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Inanifiti poa. Niko by the actually niko very smart.
Eh?
Wewe ndio hujaniambia niko smart.
Ah, uko smart Irene, mi nilisikukwambia?
Hujaniambia siko smart.
Imagine uko smart. Kwanza lakini viatu umevaa vibaya.
Viatu.
Viatu hazivaliwi hivyo Irene surely. Hii inafaa kuvaliwa kwa hiyo, hii inafaa kuvaliwa huku.
Oh, sawa, ndajua tu polepole, usijali, polepole tu.
Ama umezivaa vizuri?
Ziko tu sawa tu hivi, hata kama ziko hivi naona tu ziko sawa juu
Hapana, Irene umevaa vibaya hizo viatu. Hey, hujaivaa heels.
hata sijawahi vaa. Unajua sasa ni Bahati ndiye ananiletea hizi vitu mpya mpya mpaka nashikwa na shock.
Hii Irene, next time ukivaa sasa hii
Chonjo.
Yeah.
Gotea msee yake.
inafaa kuingia huku, hii inafaa kuingia huku.
Oh, sawa sawa, nimesikia lakini naona tu mimi niko sawa. Mbona yeye ama juu, mbona yeye haja complain? Bahati mwenyewe haja complain, lakini bebo akicomplain nita change, lakini wewe ukicomplain hapana.
Mm.
Tu sawa.
Niko tu sawa.
We, so guys, it's been a good time having Irene and nilisema nitakuja kutembea place ya na stay so that yenyewe nikuwa juu Irene have been telling me aleka akasema unajua mimi nakaa kwa mabati, sijui nakaa wapi na Bahati anakujaga pale. Nikasema I'll have to create time niende place Irene anakaa nione ni wapi, and this is where Irene stays. Yenye umeshinda wewe umeshinda kusema Irene umaskini na msumbua. Irene sidhani ni umaskini na kutuma kwa Bahati, si ndio?
Si umaskini nanituma kwa Bahati na si pesa ya Bahati. Kama ningekuwa nataka pesa ya Bahati sasa ningekuwa ashaniweka kwa nyumba kubwa kitambo. But mimi namwambianga tu hapa na feel niko tu sawa, niko tu sawa kabisa na sioni akiwa na shida. Kama ni pesa ningekuwa nataka, ningekuwa nishamkula kitambo dona nimwache hivyo.
Umekaa hapa for how long?
Mimi si Bahati, hii ni keja yangu, hii ni nyumba yangu, Bahati ndio ukuja hapa. Bahati yeye mwenyewe ndio ukuja hapa, hapa ni kwangu.
Na yani ulianza kukaa hapa lini?
Se mimi si unajua sasa nimeanza kukaa hapa hivi saa hii. Saa hii ni miezi karibu 3 hivi.
Before then ulikuwa unakaa wapi?
Before si mimi nilikuwa nakaa nyumbani, nilikuwa nakaa huko nyumbani Kishagi. Yeah.
Oh, so huku vile ulikuja Nairobi ukaanzia tu hapa life.
Nikaanza tu hapa maisha hapa hivi. Yeah.
We, ni sawa Irene, wish you all the best. Na pia ukipata chance ya kutoka hapa haki, juu unaona hadi huku kukinyesha naona tu ni kama mvua inapitanga huku.
Huko mvua inanyeshanga hapo hivyo mpaka penye wageni wanakalia, inapitanga mpaka hapo hivyo.
Sawa sawa Irene, the last word maybe to those people who are watching you right now, utaweza waambia nini?
Mi kwa wale wenye wananiwatch saa hii nawaambia tu mimi nawapenda sana. Na mi huwa napenda kila mtu, sijaichukia mtu. Yeah, mi napenda tu kila mtu, hata kama mtu ananichukia, yeye anichukie tu, lakini mimi sina ubaya na yeye. Yeah. Lakini Bahati mjue mimi nampenda sana na sitai muacha.
Wow, guys, it's been a good time being here at Irene's place, and I'm so, so humbled and super excited to be here with her. Nataka tu yani msubscribe kwa hii channel. A lot more is coming. Amazing content 2023. Kwanza 2023. Na mkingoja song ya Irene ama nisireveal? Nisireveal.
Yeah, song inakuja, song inakam, si mbaya, song inakam. Si Bahati alishaniambia kitambo wa bebo.
So wasiseme unafanya hizi ujinga juu ya kutoa song.
Yeah, waseme
We si eti hata we ni msanii umeamua kutolea tu Bahati.
nimeamua tu kutolea Bahati juu ya mapenzi. Juu sababu watu unajua kwa zile kwanza comments ndio zinafanya sana sana. Imefanya mpaka nikaenda studio Bahati nikamwambia babe mimi nataka pesa, akanilipia studio. Nikamwambia mimi nataka kwenda kurekodi wimbo, akanilipia studio, nimeenda nimerekodi wimbo. Juu sababu hizo comments zinanihurt sana, watu wakisema ati mimi ni kiki, nachafulia Bahati jina, naharibia Diana ndoa. So unajua sasa imefanya ikabidi niende studio niende nimwimbie wimbo. Na hiyo wimbo itairelease mwezi wa pili, si sahi, mpaka mwezi wa pili. Yeah, time contract yangu na Bahati itakuwa imeisha, ndio nitairelease hiyo song na Bahati akisema from there kama maybe unajua sasa hii tuna date na yeye sasa unajua siwezi jua.
Kwani mna date na contract
Sasa ni contract, si ni contract ya miezi 3.
ya kudate?
Aliniomba contract. Sasa hiyo contract after contract kuisha, maybe kama maybe unajua sababu si yes si brother yangu na tulalangi tu hivyo. Sasa maybe kama maybe ndakuwa maybe mambo mengine imefanyika ama matunda imezalika. Sasa from there ndo tutajua nini inaendelea sasa.
Why guys, let's end this video. Make sure you subscribe to this channel and tuonane tu next time. Happy New Year and Merry Christmas. Kwa mafans wangu, nawatakia Christmas njema, mwaka mpya, na mjue hii channel inaenda kuwa amazing next year, ni hot hot hot.
Alafu wa subscribe pia Irene Nanjala pale YouTube pia wafuatilie, bado kuna zingine huko. Ndio msiseme ni kiki. Wacha comment mkisema ni kiki. Irene Nanjala YouTube, Irene Nanjala Facebook, TikTok, kila mahali ni Irene Nanjala.
YouTube. Wazi wazi. Team Trudy, tuende tukasubscribe.
Wacha niendelee kukupigia, acha niendelee kupigia mgeni wangu. Siende njaa, siende njaa tafadhali. Kaa hapo ngoje.
Nipikie, nipikie nikule. Bye guys.
Acha nikupikie, acha niendelee kukupigia.